Sasa gazeti la leo ukilipata Jamvi la Habari limeandika uharibifu wa mazingira ni maumivu.
Tunanyamvua.
Umesikia bwana? 63% ya eneo la nchi limeathiriwa. Ongezeko la uharibifu wa mazingira nchini linachangiwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi zisizoendelevu, kilimo kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na miteremko ya safu za milima, umwagiliaji, ufugaji usiozingatia uwezo na malisho zinatajwa kuwa chanzo. Nyingine ni uchimbaji wa madini, ukataji holela wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa, pamoja na udhibiti wa usimamizi hafifu wa taka vinatajwa. Jamii inatakiwa kuchukua hatua za haraka kushirikiana na serikali kudhibiti hali hiyo.
Tunanyamvua.
Maana tunalia.
Leo tunalia hatuna maji, tunalia umeme,
Tunalia hakuna maji. Tunalia umeme.
Ndio.
lakini ukiangalia ni uharibifu wa mazingira.
Kwa kifupi shughuli nyingi za binadamu.
Wakati wengi wakizungumza kuhusiana na changamoto ya maji, umeme, lakini kuna mmoja yeye amesimamia pale pale.
Ndio.
Jamani, hem tuangalie kwanza. Mimi nilikuwa nikifuatilia Jamvi la Habari chumvi wiki nzima hii.
Ndio.
Ruaha hoi.
Ruaha
Hoi. Jamvi la Habari wanakuelezea, yaani wako mbele kabisa kuelezea jinsi ambavyo tunajaribia wenyewe. Kasheshe kuchelewa mvua da, hali tete.
Umeona?
Bwana, lazima tuambie chanzo ni nini?
Ni nini?
Maana tunaweza tukazungumza yote, lakini kama tutaongea tulipoharibikiwa na kila mmoja akawekeza nguvu
Lakini chanzo,
Kule?
tulipoharibikiwa, alo tutakuwa tunacheza siasa tu, lawama lawama.
Na siku zote usiangalie ulipoangukia.
angalia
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 ulipojikwaa.
ulipojikwaa.
ulipojikwaa pale.
Naam.
Unajua watu wengi wanaangalia walipoangukia.
Naam.
Sisi tumejikwaa hapa kwenye uharibifu wa mazingira.
Eh?
Ndio.
Eh?
Mnakata miti, mnauza mikaa kwa ajili ya kupata pesa nyinyi, lakini
Eh?
Ndio.
mazingira mnayaweka heani.
Eh?
Ndio.
Uchimbaji wa madini kiholela.
Madini kiholela, mnachukua mifugo mnaipeleka sio katika vyanzo vya maji huko, mnaharibu vyanzo vile.
Eh? Eh? Sasa Ruaha kweli niliona kwenye Jamvi la Habari ng'ombe wanaogelea kabisa.
Ehe.
Bwana wewe bwana.
Yule waziri yule mama nani yule? Mama. Kafuta vijiji viwili.
Nimemwona naibu waziri wa mali
Asa waziri wenyewe sasa maliasili, waziri wa ardhi, mama
wa ardhi nini, Mama Mabula.
Mabula.
Mabula kafuta vijiji, yani kule ndo wameharibu hatari.
Eh.
Yani kule watu ndo wanaenda wanafanya wanavyotaka.
Bwana wewe ng'ombe,
Kwenye vyanzo vya maji.
Yani waziri bana we, ng'ombe wanaogelea bana.
wewe kwa macho yako umeona ng'ombe anaogelea?
We vipi bana?
Basi tumekwisha.
Tunanyamvua.
Mama kakuta ng'ombe wanaogelea kule Ruaha kule.
Wewe bwana wewe.
Yaani ng'ombe anachota maji ya mto chapa anajimwagia hivi.
Yaani ng'ombe wanajiogelea.
Ng'ombe mwenyewe.
Wanaoga.
Ng'ombe anachota maji anajimwagia hivi.
Ng'ombe wanaoga. Ruaha.